Aende tu. Wana haja na mwalimu wa kompyuta. Bwana Yesu asifiwe. Si kazi ndio hiyo? So simu zifanye kazi, kama uko na mtu aende kule. Ingawaje wanasema kama hakufanya computer high school akuwe na C plus in mathematics. Mean grade form 4 pia C plus. Amina. Thank you. Asante dad.
Asante, asante sana, asante, asante, asante. Hivyo ndio opportunities zinakujanga. Kuna watu news na wapita, unapata mambo ilifanyika kitambo na mjui. Mmebarikiwa, mnajua mambo mapema. Tushangilie Mungu kwa hiyo zawadi. Kwa hivyo usiwe mchoyo. Kama kuna mtu yote unamjua ambaye alifanya kompyuta, mwalimu anatafutwa, walimu watatu. Si labda bahati imefika. Si usikuwe mchoyo, usiende useme. Waambie tu wako tuko nje. Amen. Mume wa Susan anazikwa lini, Janet?
On Friday.
Ndio?
On Friday.
Friday gani? Sipendi kuongea na watu wenye hata
Ya wiki hii, Dad. Next week.
Janet. Janet. Janet.
Yes, Dad.
Habari yako?
Salama.
Uko? Nasemaje mwanangu?
Aliniambia watatoa mwili on Wednesday, wazike Friday.
Wapi?
Bungoma.
Basi Wednesday Revival tutajipanga, watu wawili watatu watatuwakilisha. Asante. Zadok, baba mkwe anazikwa lini?
Tarehe 18 Wednesday.
Wiki gani?
Next.
Tutapanga pia vile tutawakilisha kanisa. Asante. Wapi ya Vini? 20. Friday. Tutatuma pia wawakilishi wa kanisa. Mungu atuondolee hii roho ya mauti kwa jina la Yesu. Amen. Imezidi, mimi sitaki. Si imezidi? Too much. Shindwe kabisa. Bas. Sasa hii kitu ni mzuri, ilisaidia kubeba vitu, lakini si mzuri penye imewekwa hapo karibu sinema. Asante. Ni nzuri tu, lakini penye imewekwa ndio mbaya. Nipe moyo safi Bwana niingie mbinguni. Nipe moyo safi Bwana, nipe moyo safi Bwana niingie mbinguni, nikae milele nawe. Hivyo niongoze katika safari, unishike mkono Bwana, nipe moyo safi Bwana niingie mbinguni, nikae milele nawe. Pasipo msalaba mbinguni, pasipo msalaba, pasipo msalaba mbingu hatutaziona, wanavunja kiburi chetu. Ipo niongoze katika safari, unishike mkono Bwana, unipe moyo safi Bwana niingie mbinguni, nikae niongoze, niongoze katika safari, unishike mkono Bwana, nipe Nipe moyo safi, nipe ewe Bwana, nikae Yawe niongoze, usiniache kamwe, nipe niongoze, nishike mkono wangu, nishike Yawe. Jerusalem Wednesday,
Pamela Kwendo,
Pamela Kwendo.
Leader John,
Watoto wa Pamela walikuwa hapa Jumapili, kuna shida imetokea huko. Kama wako hapo wasimame. Wasimame watoto wa Pamela. Nani mwenye aliingizwa kwa Illuminati?
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Asifiwe tena.
Amen.
Ni Diana.
Ako aje, anafanyaje?
Alikuwa anatuonyesha signs.
Diana ako wapi? Ulijipataje huko? Uliendaje kwa shetani mwanangu?
Kuna mwenye tulikuwa tunaongea na yeye, alikuwa like a boyfriend
Kuna boyfriend. Boyfriend
wangu.
mlikutana naye akakutongoza.
Ndio.
Alafu
So mi sijui vile kulienda.
ukaanza aje?
Kuna wakati tulikuwa kwa nyumba tunaomba, nikajikuta tu niko chini.
Ndio.
So hao ndio walikuwa wananiambia na mama vitu nilikuwa nafanya.
Walitaka sana nikusaidie, nilikuwa busy, nilikuwa naenda kutoa mfu mahali, nimekuwa busy, lakini nimekuombea. Kwa hivyo leo pia unatakana ufanyie ukombozi.
Amen.
Asante, ketini wanangu. Kwa hivyo yaongea. Ushetani upo. Israel, Mary, walifikiria ni wewe peke yako nako. Mary, wewe sasa uliingiza wavulana wangapi huko siku hizo? Kwa ushetani. Na sasa si wewe umetoka huko, si ufanye mpango. Sasa wao wako tu huko na wajui. Nyinyi wenye mnapendwa pendwa tu. Israel, I know, inafanyika. We will deliver you. Alikupeleka huko hata huko na kuona bado uko huko, lakini tutakutoa huko leo leo leo. Amen. Basi tutaendelea majina Pamela Kwendo, Lydia John.
Leader John,
Simama kidogo tusikie jina lako.
Esther Mbae,
Esther Mbae, Esther mwangalianga huko nyuma hujakuja.
yeah. Roslyn Asieno,
Roslyn Asienwa,
Mary Ann Kenneth.
Mary Ann Kenneth. Namwakilisha. Na wasi kwa jina la Yesu wanangu, msipuuze. Ni kazi ambayo tulitaka mtusaidie, tunawaomba. Si kwamba mna pesa nyingi, lakini tunaomba msimame nasi tukamilishe mradi ambao tuko nao. Kuna watu wanasema nilikuwa mgeni sana, nimekuwa mgeni sana, nimekuwa mgeni sana. Hakuna sana. Ruto aliulizwa how much is enough? Enough is enough. Hawezi sema umetoa sana. Mimi hata bado natoa tu. Bado natoa tu. Tafadhali nawaomba Wednesday ijayo Mungu awafungulie wakati mgumu, lakini simameni na sisi. Majina yenu tuko nayo. Bwana awabariki. Samaria.
Mama Dora simama. Mama Petronila simama.
Evelyn Otenyo.
Wewe si mama. Ndio. Tuendelee, simama tu.
Mr. Festo Etabu.
Mr. Simama.
Mama Rosemary David.
Rosemary David simama.
Miriam Indekwa.
Miriam Indekwa simama.
Eunice Amisi.
Indekwa sale mundu no da. Miriam Indekwa sosi nne wala. Ochi. Achie. Achie sio. Anyala kalwa. Simameni, simameni. Tunawasihi tena kwa upendo, si walazimishi, ni Mungu tu amewapea mzigo. Samaria, Samaria, you are coming to be the best. Mume overtake hata when is revival. You are really growing. Tushangilie Samaria. Samaria mko kwa speed, mko kwa speed nzuri sana. Mko kwa speed nzuri sana. So nawaomba Wednesday hii msichoke na majina yenu. Mungu awasaidie, msimame nasi. Kaeni. Jerusalem wamemaliza, si ndio? Samaria wamemaliza. Kanani. Kanani. Nataka nikusikie, nilikwambia ni ngoja, wewe ni mama assembly, nisiwahi ongea kwa sauti yako hata bila microphone.
Kuna Baba Gideon Habwe.
Nataka mtu wako anakusikia. Uko kumonyako na KCC ndegidi. Mno mama assembly hapa. Hapa. Kwanza.
Wa kwanza ni Baba Gideon Habwe.
Baba Gideon Habwe, simama, hata sijaongea kuhusu.
Wa pili ni Baba Edward Asibirwa.
Simama, simama. Ngoja, ngoja. Edward Asibirwa.
Alisema ako safarini.
Ndio. Msalimu mkiongea naye nimemiss.
Nimeongea na yeye.
Ndio.
Watatu ni GS Mebo Muhonja.
Ndio Mwigizi.
Wanne ni Christine Ayuko.
Christina yuko leo? Ndio huko. Asante.
Watano ni Helen Kefa.
Helen Kefa. Simama wewe Christina yuko. Olwala nomba leo yuko kama uko na mimba. Ha? Nimeumwa sana mshirika wa Ramula Agi kuzaa na alikuwa form 1. Alizaa jana, sijui juzi ama jana. Nawaomba wanangu, mnawakilisha Kanani. Wednesday hii tunaomba tumsimame kwa nguvu, tuone Mungu akifanya kazi kupitia kwenu. Bwana awabariki. Wednesday Revival kikundi gani?
Wednesday Revival ni kikundi ya Champions ambayo inaongozwa na mimi Janet Okwayo.
Ndio.
Wa pili ni Baba Patrick Lumumba,
Simama mzee kama yuko.
Mwalimu Nathan Ongachi,
Nathan simama. Nathan, masomo imekula pesa yako, lakini usikuwe na excuse sana mwanangu. Finya tu vile unaweza finya.
Overseer
Ndio upate, ngoja, acha kelele. Ndio upate baraka Nathan. I know it's too much on your side. I know you are a breadwinner. Mama anakutegemea. Walisomesha mtoto anataka pesa, rent inatakana penye unakaa, boyfriend wako anataka kwa sababu wewe ndio uko na kazi na I know. Lakini kanisa pia inakuhitaji vile vile. Nathan, we one of our priorities. We should know that. Ama si anakuwa mmoja wenye tunapeanga preference sana sana. Thank you. Tuendelee kusoma majina wakisimama tu.
Overseer Richard Kombo,
Simama kwa niaba yake mama.
Mwalimu Nancy Ihabi,
Mwalimu Nancy simama tu.
Sister Fanis Anyoso,
Nyoso sinjira nyoso lilira ya wakuru. Ile
Mama wetu Elizabeth Shem,
ni mamu wenu. Mamu wenu wako wapi leo? Hey. Mamu wako? Sawa, mko na title sisi mnatoa wapi? Ndio, tuendelee.
Pastor Jackson Opele,
Ndio mkambi sinjeza. Twende.
Sister Beatrice Amimo,
Amimo, Beatrice Amimo umepotea sana kwa mambo ya kanisa. Uko wapi? Beatrice Amimo, inua mkono nikuone. Mambo ya kanisa umerudi nyuma sana. Uliacha mwanaume? Uko kwa ndoa bado?
Bado anaenda mbinguni. Ama aliacha kwenda mbinguni? Tuko live, eh? Ha? Anaenda once mbinguni. Atachoka tu. Atachoka. Lakini usimame na nguvu. Ndio tuendelee.
Mama Elizabeth Etale,
Elizabeth Etale simama.
Ndugu Francis Oriedo,
Oriedo,
Sister wetu Delphine Nyanjera,
Delphine Nyanjera,
Ndugu Clinton Mabwa
Clinton Madogi,
na Mama Sarah Chukuza.
Sarah Chipunza. Nyinyi ni kikundi kinaitwa Champions. Mtakuwa Wednesday. Tunawasihi tushikane mikono. Wednesday Revival mmeanza kuiangusha, imekuwa duni sana, na waliopewa vingi vingi vinahitajika kwao. Msifanye mkapata laana. Jikaze, majina yenu yako kwa ofisi tayari. Wiki hii Wednesday ni nyinyi mtafanya kazi pamoja nasi. Bwana awabariki. Kuna watu hapa mko kwa kikundi chochote. Sijawahi sikia jina la mke wa Jackson. Jackson anafanya kazi, Karo na Mai hajawahi sikika. Nore Kangolo hajawahi sikika. Ako kwa gani? Yako nilikupea yeye. Asante. Nimekupea lini juzi? Ndio, chukua yeye kabisa. Msikike kwa kazi ya kanisa. Usifurahi tunapitwa tu. Usika tu. Mwanangu usika, usika tu. Usika. Itakuwa vizuri. Haya, twende kwa, niko na mtoto hapa nilishangaza sana. Wapi Ray? Kuja baba. Huyu jamaa alinishangaza mpaka hata mimi bado nalala, nataka niamshe. Mnafungua lini baba? Haujui, lakini unajua tu mtaenda shule. Ni viatu bwana. Ningekuwa mdogo ningekunyang'anya. Sasa tumia hii. Niambie chenye uliniambia. Nitafanya vile unataka.
Niliambia Apostle wasiombee mtoto kama niko shule.
Ningoje mpaka ukue. Ama nikuite.
Sasa baba alisema,
Ndio. Tusonge hivi kidogo. Ndio.
Baba alisema ataombea mtoto on Sunday February.
Alisemaje? Ndio. Ndio.
Sasa nikaambia Apostle nikuje Saturday niende on Sunday jioni.
Tukutoe shule Busia ukuje uombee mtoto ndio urudi.
Yes.
Nimekubali. Sasa nitafanya hivi. Hiyo sheria nimeishika. Refa hata unifanye nini? Siwezi. Lazima ndiye akuje. Sisi tungeshangilia kwa kijana. Alinipigia simu. Na mimi napenda tu Ray na watoto kama yeye wenye wanaongea na mimi. Alinipigia tu simu nikareceive. New number. Hello, hello. Apostle, ni nini Ray? Apostle, kuna mpango huku wanataka kuombea mtoto. Alijificha tu. Akaniambia, baba anakuja kutoka Mombasa na akifika ataombea mtoto. Usikubali aombee kama siko. Amen. Ni baraka hiyo. Sio mtoto ako na kesho. Chenye Mungu ameweka kizuri ndani mwake kikue, na chenye Mungu aliweka kwa watoto wenu vizuri vikue. Si ni vizuri hiyo? Hey. Thank you. Ukiendelea hivyo ni sawa. Ukiendelea hivyo kwa vizuri tuendelee. Kunao tu watoto sharp kwa hii kanisa kama hao. Bwana awabariki. Sio ripoti mmeisikia nyinyi ni mashahidi. Alafu atuletee mtoto hapa kama kijana hakuna.
Na urumba.
Tutaenda kumtoa tu Busia. Anasoma boarding Springboard Busia. Tutaenda kumtoa huko tu ashuhudie sherehe ya mtoto alafu tumrudishe. Si amesema tu hivi? Aletwe tu Saturday alafu arudi saa Sunday. Zile ndani mbona mbona ndani smile. Nje kwa mwana. Tumepita.
Tuko na familia waliofiwa, tutawapea nafasi baadaye. Wacha tukule neno la Mungu kisha tutaomba pamoja nao. Sitakuwa vizuri? Ndio. Nimesema kuhusu mazishi tofauti. Ndio. Viongozi wote, wewe unaongoza nini? Wewe tumekupea kiongozi yeyote kwa kanisa. Ukimaliza ibada usiende. Niko na kikao na viongozi wa hapa. Kila kiongozi abaki. Angalia jirani yako mwambie, jirani wewe. Jirani wewe. Kiongozi abaki. Kiongozi abaki. Labda hajanisikia. Kuna watu hapa hawasikii kama Yunia wanalala, kama Kena Ngote analala, hawasikii. Mwambie, mshike kwa mabega, mwambie wanasema viongozi wabaki. Awe wa ushirika, awe wa assembly, awe wa executive, abaki. Amen. Alafu tukimaliza sana kuhusu mambo kama hiyo, Jumapili ijayo itakuwa 22 ama Ni 22.
Ndio.
Ndio baba. Hiyo Jumapili tutakuwa na wageni. Mwanangu Elizabeth alijiunga na wenzake, wanatembea kwa makanisa. Bahati imetuangukia, wanakuja kwetu hiyo Jumapili na wanakuja kufanya mchango maalum. Kwa hivyo tunakusihi wewe kama mshirika usituletee aibu mbele ya wageni. Watasimama. Wao wameweka sheria, kila mtu analeta 500. Makanisa yamejijenga sababu yao. Raundi hii ni yetu. Wanakuja hapa kwetu Jumapili ijayo. Ukipenda beba kitu tuwasindikishe vizuri. Hata ikiwezekana hiyo 500 washangae kumbe mmebarikiwa. Mumenyamaza, nimeongea kwa hiyo. Hiyo ndio hamtaki kusikia kina hawa. Wakabasi na maponi, kinga maponi. Ona, hiyo ndio hawa hawataki kusikia. Sifa itakuwepo, watasema watu wa Jordan wamebarikiwa. Wale ni wachungaji Church of God, wachungaji PAG, washirika makanisa yote, ADC, Salvation Army. Wakitoka hapa na waone tumewashika mkono vizuri, hiyo makanisa yote itasikia sifa ambazo tumefanya. Amen. Ambia mwenzako Jumapili ijayo.
Jumapili ijayo Tuko na wageni maalum.
tuko na wageni maalum. Tuwasindikishe vizuri.
Tuwasindikishe vizuri.
Mtu anaongea ama watu wamekasirika?
Wanaongea.
Si mgeni njoo mwenyeji afanye nini?
Aone.
Hizo pesa hawataenda nazo, wataachia kanisa lenu. Sisifanye kitu.
Yes.
Elizabeth, ulifanya hivyo tukasonga hatua. Tena raundi ya pili hii. Hizi faida zote Mungu akupee pia.
Amen.
Yaani kanisa likuwe na historia kwamba mtu fulani aleta wageni wake wakasimama na kanisa.
Amen.
Si ni baraka?
Yes.
Si ni baraka?
Yes.
Mbesa mwaira mbyama byama byenyu byakwiye senye syakwa, senye syakwa, senye silembo kwa, senye syakwa khale kabisa. Syama senye syakwa, senye syakwa, senye silembo kwa, syamuli mwende sabjibsira. Nasikwe. Syakwa. Lakini mwanangu ameamua apeleki pesa kwa chama, anapeleka pesa ijenge kanisa. Alafu ameamua penye amekuwa akienda akipeleka nao wanaleta. Sisi tumshangilie huyu amekuwa. Amen. Kwa hivyo itakuwa ibada maalum, watakuja mapema kidogo tufanye kitu nao kisha tuwaachilie. Waliwahi kuja hapa. Si ndio?
Yes.
Wanarudi. Na manye mulalima era mama emanyonyi. Kenya atende sifa indai. Alafu mvae vizuri. Hiyo siku tutavaa vizuri. Aje?
Vizuri tu. Vizuri tu.
Buluu ndio vizuri. Hiyo ndio watu wengi wako nayo. Kwa hivyo tutangaze tuvae na maroon. Hizo rangi mbili zitambayo.
Blue na nini? Ukikuja bila blue na maroon, utakuwa wewe ni odd one out. Enda ununue hata mskirt ya maroon. Blue, maroon, blue, maroon, blue, maroon. Imbia mtu hiyo wimbo. Blue,
Blue, maroon, maroon, blue, blue, maroon, maroon, blue, blue, maroon, maroon, blue.
Blue, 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 blue.
Maroon, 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 blue, maroon.
Eh? Hizo rangi zitambae Jumapili tukue presentable.
Ndio.
Waone tuko organized. Usinionyeshe kelele ama kichwa ngumu sikio. Njoo na blue ama maroon. Hizo rangi mbili zitembee hapa hiyo siku, tutakuwa tunamtukuza Mungu nazo. Si ndio?
Ndio baba.
Kuna mtu ako na ushuhuda mmoja hapa ama ni nani? Aliniambia kitu. Mtu fulani aliniambia kitu. Alikuwa nani? Hakuna. Hawako. Yeyote mwenye ako na neno la kusema zuri la kujenga kanisa. Njoo. Zuri. Mwingine? Njoo. Hao wawili wametosha. Usikuje watatu. Tuanze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nikisimama hapa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Maana ni mengi ametenda, ni mengi amenifanyia.
Ndio. Ndio.
Kupitia maombi ya Jordan tangu nijiunge na kuwa kama member, but nilikuwa na attend Fridays.
Ndio.
Wenye kama iko within Rwanda.
Ndio.
Nimekuwa na ndugu yangu amepotelea nje, alikuwa anatafutwa, but vile dada anasemanga hapa kwa maombi, omba ukitaja shida yako, usingoje akuja kuguze.
Ndio. Ndio.
Maombi vile naomba nikitaja ndugu yangu, nikitaja mama nyumbani, mama alikuwa amepotea kwa boma.
Ndio.
Akakimbia kufanya kazi nje, hata mimi mwenyewe sijui, mimi ndo first born kwa boma, lakini nafichwa kila kitu.
Ndio.
Lakini kutumia maombi yenye dada anasema omba ukitaja shida lako.
Ndio.
Omba hata ukikanyaga mguu, kanyaga ukiomba ukitaja hiyo shida.
Ndio.
Mama alirudi kwa boma ametulia.
Tungeshangilia.
Ndugu yangu pia alikuwa na mambo ya uwizi, lakini si kutaka kwake, ni kitu ya mvuto kama ya kusukumwa.
Ndio.
Because ni mtu alikuwa tu amemaliza yes form 4 but anaweza jisimamia, but ni msukumo.
Ndio.
Na kwa kutii maombi ya Jordan, nikikanyaga mguu nikiomba, maanake hata ukiwaambia wakuja kanisani hawatakuja. Ndugu yangu alirudi kwa boma, alikuwa amepotea ati anatafutwa na mapolisi.
Tushangilie Yesu kwa wake.
Ni siku moja tu tulipata missed call almost 18 new number. Tukapiga, nikamwambia mzee wangu hebu piga kwa hii namba tujui ni nani. Kupiga ati ni mimi boy niko Muhoroni, Muhoroni unatafuta nini? Nikamwambia we rudi nyumbani. Akasema hapana nitarudi tu. Mungu ni alitenda maajabu na makuu. Nikasema miezi zimepita sisikii sauti ya huyu kijana. Hatujui mahali yuko, maana yake anatafutwa nyumbani na polisi na ameenda exile. Ni kwa maombi hapa ninaomba wanaomtafuta hiyo akili ipotee na arudi nyumbani. Kweli niligonga mguu, niliomba simu hiyo, alirudi nyumbani. Nikatumia simu ya neighbor nikamuuliza, akaniambia na si boy alirudi, hata tuko naye nyumbani.
Tushangilie Yesu.
Boy
Kelele yako itafanya hata wewe utembee. Ndio.
Nashukuru Mungu, maombi ya Jordan imenifikisha mbali.
Amen.
Kaponya mzee na imeponya watu. Hata nyumbani hawajui naomba, hawajui chochote mpaka vile nitarudi, maanake tangu nitoke nyumbani 2020 sijairudi.
Rudi.
Hawajui chochote, but nikirudi nitawaelezea kile ambacho ni. Hawajui nini nawafanya
Nyumbani kwenu hakuna haja uende ukiwa maskini. Kaa tu hata miaka 10 kaa.
Sawa dada.
Msiharakishe kwenda kwenu. Kama ulitoka kwenu kwa mguu, omba Mungu urudi ukiwa na gari. Nyinyi hamsikii chenye naongea. Hakuna haja ya kurudi kwenu ukiwa maskini. Unaenda tu mamako akuchotea unga, hiyo hapana. Hiyo mambo mimi sitaki kwa hii kanisa. Usirudi kwenu mikono tupu.
Yeah, na Mungu awabariki.
Urudi kwenu kama uko na kazi. Unanielewa?
Unajua naongea hivyo alafu naleta contradiction hapo, watu wanasema oh, kwenda kwenu hata uchotota mahindi ukitaka, lakini mimi nasema rudi kwenu kwenu kushuka. Kaa tu, kaa tu, kaa tu, kaa tu, ukiomba Mungu utarudi kwa njia kubwa. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Dad, kuna ujumbe nimekutumia.
Oh.
Mimi nashukuru Mungu na ni furaha mahali ambapo nimefika. Ni kwa ajili ya mkono wa Mungu. Na nawashukuru sana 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 tena sana kwa maombi maalum mliniletea, kwa sababu mliona hali yangu na mimi mwenyewe sikujua, lakini dada alikuwa amejua na akaona. Nawashukuru na mzidi kuwa na hiyo moyo. Kitu kingine dad, naomba Mungu sana sana akuinue kiwango ambacho mwanadamu hawezi kushusha.
Amen.
Na kitu kingine, Mungu akijalia yale ambayo yalitokea tena siku nyingine tena yakija yakitokea yasitokea kwa njia hiyo. Ingawa safari ilikuwa ni ndefu, lakini hatimaye nilifika mwisho. Hata kama kisu ilikuja ikatokea mwisho, lakini Mungu ni mwema. Asanteni sana kwa maombi yenu na Mungu awazidishie.
Asante. Huyu anaitwa Karen. Na huyu ndio aleta mtoto mwenye kijana anasema asiombewe kama yuko. Nisaidieni huyo mtoto kidogo nionyeshe watoto kama siombei tena. Nisaidieni hata sibebi mbebe. Ah, wamenyoa yeye, sikutaka nyolewe. Nilikuwa nataka ile. Nani amenyoa mtoto wenyewe? Asante. Huyu mtoto nywele zilikuwa hadi huku, niliona akiwa kwa tumbo. Mungu akubariki. Amen. Yaani alitoka tu hivyo maana nisile kukuja ni Dios. Bwana bariki huyo mtoto. Amen. Kwa hivyo tunakubali kumwekea wakfu tarehe 15 Februari. Kwa hivyo maisha ukienda shule tarehe 14 kuja nyumbani tarehe 15 tumalize shughuli urudi shule. 14 Februari, 15 tumalizane. Haya. Tumemalizia hapo. Ni ushuhuda. Daktari Dora anatoka some minutes from now, lakini asikie neno kidogo tu alafu aende. Amen. Amen. Tuabudu kidogo. Tusimame kidogo. Alafu tutaomba. Yesu ni mwaminifu. Najua kuna wageni hapa. Nimeona ndugu Jackson kutoka Khwisero. Tumpigie tu makofi, asante. Nimeona Mama Hope na ndugu yangu kutoka Ukwala. Bwana wabariki, tungewashangilia wajisikie wako nyumbani. Nimeona dada ya Mama Shalom kutoka Butere, tuwashangilie tu, asante. Na nimeona tu watu wengi. Nimeona Rosemary amekuja. Umekuja na dada yako Rosemary wa Depo? Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Asante Yesu. Wewe ni Bwana. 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 Yesu. Asante Yesu. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana.
Maneno haya yatoke mbinguni na yashukie mtu hapa. Nimepanga kama mwanadamu, nimeonya kama mwanadamu, lakini kazi iliyo mbele yangu ni yako. Wamekuja wamevunjika mioyo, wengine hawana kazi, wengine wana magonjwa, wengine wako na vita, wengine wamegeukwa, wengine wamechukiwa, wengine wamekataliwa kwa boma, wengine ni wagonjwa, wanataka kusikia kutoka kwako. Mungu, ongea na watu hao, nasi tukubariki. Wewe ni mwaminifu. Asante Yesu. Asante Yesu. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Ninakupenda. Wewe ni Bwana. Siku zote. Asante Yesu. Baba. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Ni mwaminifu. Wewe ni Bwana. Siku zote tuseme asante Yesu. Kwa pamoja. Wewe ni Bwana. Tunapoketi tunakalia wale ambao walituchukia kwa shangwe kubwa na kwa nguvu kubwa. Tunapoketi tunaketi juu ya vichwa vyao. Haleluya. Amen. Chenye tutapata leo hakitanyang'anywa, hakitaenda. Ufunuo inasema shika sana ulicho nacho usinyang'anywe. Ambie jirani yako sitanyang'anywa. Watu wengi hapo wamekuwa wakipata vitu wakinyang'anywa na kuombea leo chenye utapata usinyang'anywe. Watu wamepata vitu vizuri wananyang'anywa. Kuna wanyang'anyi huko nje. Nimekuwa nikihuzunika, wazee wanauawa sababu ya 8,000 zenye walipata juzi. Yaani wamekaa kwa taabu, wakati wanapata amani sasa wananyang'anywa. Na waombea nyie mwenye mko hapa msinyang'anywe chenye mtapata. Amen. Wenye wako huko nje wanangojea mvua wanyang'anye, tuwazomee ng'oo. Wamengojea tu wakunyang'anya kupitia fitina, wa kunyang'anya amani, kupitia vikwazo wa kunyang'anya imani, kupitia magonjwa wa kunyang'anye pesa, kupitia kesi wa kunyang'anye utulivu na kila kitu. Tuwazomee ng'oo. Ukifanya kwa nguvu ni kweli watakuwa tu. Amen. Mungu ni mwaminifu, amenipea kazi leo na jukumu kwa kitabu cha Danieli, sijui nitafanyaje. Maandiko ya Danieli magumu mno kuyatafsiri, lakini Yesu ni mwaminifu, ataongea na sisi. Ameniambia kwamba hawa watu wamechanganyika, na kwa sababu wamechanganyika tutawashinda. Amen. Amen. Na nguvu zenye zitatufanya tushinde si nguvu zenye zimefanywa kwa mkono wa mwanadamu. Ni nguvu za Mungu. Wamechanganyikana. Watesi wako wametoka kwa wajomba, wengine kwenye umeoleka, wengine kwa watu wako wenyewe. Wamechanganyika na wanakupiga vita. Na imekuwa ni kitu kimoja. Leo tutawaharibu na watavunjika na wataisha wote kwa pamoja. Wote kwa pamoja. Amen. Ndio kitu kiitwa ugonjwa utapata ni mambo mengi. Pneumonia. Ndio iko pneumonia, utaambiwa ni baridi. Naulizwa unaendesha pikipiki? Eh. Unavaa sweta kweli? Niko na jacket. Usikunywe maji baridi sana ya fridge. Ndio. Oh. Na kumbe ilianza kujisanya wakati ulikuwa hospitalini ukilinda mgonjwa, si pikipiki tu na inajiita ugonjwa. Kuna vitu vimejisanya kwetu kwa sababu tumetoka kwa asili tofauti. Zingine zimechangiwa na wajomba, zingine zimechangiwa na tunafanya nao kazi, zingine zimechangiwa na watu wenye tumezaliwa kwao, na sasa imekuja imekuwa shida, zimekutania kwako. Tukiweka hapo uchafu, nzi watatoka pande zote wakija kutua hapo. Wewe sasa ndio unakuwa ni mzoga wao. Wamekutania kwako. Uko tayari leo tuwatawanyishe?
Yes.
Wakuache huru?
Yes.
Wamejisanya tu kwako juu. Ukiangalia hao inzi unapata wekundu, wale wa samawati, wa weusi wako juu yako. Leo tuna uwezo tuwamalize tu kwa jina la Yesu. Amen. Hiyo kazi.
Niko nayo leo kwa kitabu cha Danieli, nitaenda mbio, daktari nitakuachilia wakati utasikia kwamba unaondoka, usije ukamaliza kazi, usije ukaharibu. Ukiondoka na kusii, kama unataka Peter Mbonga kupeleka ni vyema, atakupeleka mbio kisha kurudishe kama yuko. Kama ameenda kazi sijui. Ongo. Ni kama yuko. Yuko. Asante. Twende Danieli 2:44. Hapo ndio kazi yangu iko leo, lakini Mungu anipe uwezo. Na katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja ufalme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. 45. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilochongwa mlimani bila kazi ya mkono, na ya kuwa lilivunjavunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwako baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Mambo ambayo naenda kufundisha leo yatakuwa ya ukweli. Mambo yenye nitaongea yote, hata yenye sijui nitaongea tu, lakini ya ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Mfalme siku moja akaenda akajilaza kitandani na akapata ndoto ya kutisha. Akasahau ndoto hii, japokuwa akajua kwamba ameota. Watu wengi kati yetu tumekuwa tukiota na ndoto zinaenda. Ukiamka unapata umesahau. Lakini ilikuwa ya kutisha. Wengine tunafukuzwa na mazingaumbwe. Wanyama wanataka kutumeza. Mnakimbia hadi mnaburuka, mnashuka, mnajificha. Ndoto hizi leo kuna maana. Watu wamekupeleka kwa mizimu, watu wamekupika kwa uchawi. Penye wako wapigwe na radi kwa jina la Yesu. Na mara nyingi ukiamka umetoka jasho, una hema, umechoka, umetembezwa usiku wote, moyo hauna amani. Ukiamka uko na wasiwasi, ni kwa sababu kuna kitu shetani anapika. Hawataweza kwa jina la Yesu. Mtu angesema amen. Amen. Ndipo mfalme akawa na ndoto mbaya na ikamshinda, na kwa sababu alikuwa amesahau, akaleta wanaujuzi, wachawi, waganga, wamwambia aliota nini. Kazi iliyo ngumu, kwa sababu mimi ni nani nijue chenye uliota? Ahimidiwe Mungu ametupea roho ya kufunua mambo yenye uliona. Hata kama ulisahau atafunua leo, na tutaleta na tafsiri yake. Amen. Ingekuwa kubwa ningesaidika. Amen. Yaani Mungu atujua. Unaweza kutana na mtu hivi hujawahi muona na utamwambia mambo yako. Ni kwa sababu Mungu anajua. Mungu atujuae. Mungu anayetujua atambue mambo yetu leo. Atambue hali yetu leo. Atuonyeshe kesho yetu leo. Atawanyishe maadui leo. Amen. There are some green snakes in green grass.
Yes.
Hawezi jua. Wa? Jana nilikuwa juzi nilikuwa nimekaa matangani huko, nikakuwa nimekaa kwa fence. Nilipokumbuka labda nyoka ako hapa. Nikaangalia hivi nikasimama nikaenda sana. Kwa sababu hauwezi jua umekaa na nyoka. Wanakaa kama matawi kabisa. Leo Mungu atofautishe matawi yanyauke, nyoka zionekane waziwazi. Amen. Miti iteleze zenye umejificha huko, waanguke tu. Amen. Kanisa tuko tayari leo tufunguliwe. Mfalme akaota ndoto mbaya. Hii ndoto ningependa hizo strings, asante. Thank you, thank you. You are there. Mungu anaongea mambo leo. Amen. Sasa mfalme akaota hii ndoto, na alipoota akaisahau, akawa tasa, hana mtu wa kumwambia. Wachawi wakashindwa. Ninawaombea leo, kama ni ndoto nzuri ya kukusaidia, huyo mama mkwe asielewe kabla. Huyo mama mkwe mbaya namaanisha. Huyo shangazi Mchawi asijue. Wakijua kabla wanamaliza. Ndio maana wakati mamajusi walienda kwa Herode, wakamwambia tumeona nyota, tunataka tumsujudie. Aliwaambia nendeni na mkipata habari mniletee. Malaika alikataa, akakataza, msirudi kwa huyo, ataua mtoto. Leo hii Mungu akusaidie. Vitu vingine hatutaambia wale watu. Kuna watu watafunguliwa hapa leo, tusiwaambie siri na wasipate siri. Wajaribu kupambanua washindwe, wajaribu kujiuliza chanzo cha kufanywa kwako na wasione. Wakuite kwa glasi zao, kwa vioo vyao na wasikuone. Wakuite kwa maji yao ya uchawi wasikuone. Watu wangesema mimi nakupa, ingekuwa hivyo leo. Kuna siku watu waliitana kwa nyumba ya jirani, wakaanza kuniita mimi waniue. Kuna hekima nyingi za wachawi, wakawa na nyungu ya kiuchawi, wakaweka ndani maji, kaanza kuita mimi nikuje, na ningekuja kwa maji hayo kivuli changu, wangedunga ndani mkuki, ningefia hata usingizini. Na walipoanza kuita sura yangu haikutokezea. Wakaita wakaita, na kuna uwezekano hata wewe mwenyewe unaweza amuka uanze kwenda. Na walipoendelea kusumbua, mwendawazimu ndiye alitoka kule juu na akakuja hadi kwa mlango akabisha. Wakaambiana ndio huyo amekuja, amekuja mwenyewe na si mimi. Mwendawazimu aliwapiga, mwendawazimu alitwanga vitu, ndio siri kasikika. Walikuwa wanaita Zedi na Zedi hajapatikana. Msipatikane kwa vitu vyao, msipatikane kwa uchawi wao, msipatikane kwa mambo yao. Amen. Kwa hivyo huyu mtu wa Mungu aliyesimamishwa kwa mfalme, kabla abadilishwe kula majani kama ng'ombe, akawa ameota ndoto. Mungu ndiye alimpea uwezo Nebukadneza. Aliposimama kwa cheo, Biblia inasema akaota mambo ambayo yatatokea miaka mingi. Akaona kitu cha kutisha, watu wakawa mwambie na wakishindwa wauawe. Lakini kuna mtu alikuwa anajua habari za Danieli. Ninawaombea wanangu, sifa zenu zivume, mjulikane kupita mipaka. Kila kitu chenye unafanya kisikike kwa uzuri. Iwe mwalimu, uwe mwalimu bora ambaye sifa zake zitajisema. Hata wasimamizi wakikupiga vita, kazi yako iongee. Ukiwa mfanyi biashara, biashara zako ziongee zenyewe. Hata jirani yako akikupiga vita, biashara zenyewe ziongee. Ninaona nasema imani wewe. Amen. Nebukadneza akatisha hawa kama sasa wauawe, kwa sababu hakuna mtu amefunua, hakuna mtu amejua. Cha Mungu hakitajulikana kwa akili ya wanadamu. Ndio maana watu wa Mungu hawapendwi na ulimwengu. Ungekuwa ulimwengu, kila mtu angekuheshimu. Ungekuwa ulimwengu, mke mwenza angekuwa amekupea amani. Leo hii wanakuchukia kwa sababu hawakuelewi. Wewe ukiwa Mungu hautaeleweka, utakuwa na shida nyingi tu. Na haimaanishi kwamba Mungu hakupendi. Wasiwaielewa. They should not know all about you. Wakidhania wanakujua wako wrong. Wacha wakujue kama mtu mwembamba, wacha wakujue kama mtoto yatima, wacha wakujue kama mwenye ndoa ilishinda, wacha wakujue kama mwenye mume alikufa, wacha wakujue kama mwenye watoto walipotea, lakini wasijue chenye Mungu amesema wewe ni nani. Washtukie kimefanyika, washtukie kimetendeka, washtukie kimefanyika. Ningekuwa wewe ningetwanga makofi, ningepiga kelele. Yeah. Nimeulizwa juzi na mtu kutoka nyumbani, kwani hilo kanisa lako lilianza lini? Nikamwambia, kwani wewe ulikuwa wapi? Kaniambia, si umekuwa ukiteseka tu. Umekuwa ukiteseka tu. Nikamwambia ndio, nilikuwa nateseka likiweko. Hao watu wote wenye tuliona kwa matanga Ivoni. Kweli.
Ni nani aliconnect kwa hao? Nikamwambia hizo siku zenye nilikuwa nateseka nilikuwa naunganishwa kwao. Wameshtukia wakati wameona. Lakini nilikuwa natembea nikiwa kama mjinga na Mungu anafanya kitu. Kuna kitu Mungu anakufanyia tu saa hii. Watu wanafikiria hauna lakini uko nayo. Washtukie umenunua shamba. Washtukie umejenga tu. Washtukie unaenda ng'ambo. Yeah! Washtukie. Salome anatoka Efraim, angeweza kupata mtoto. Tulipoomba naye akaenda kufanya kazi kule kwenye alienda na akapata ujauzito. Nina uhakika nilizungumza naye, nina picha zake akiwa mjamzito. Aliporudi na mtoto Ebai hapa Manyunyi, watu wa Kisiloli, watu Ebai wakasema amenunua. Walidhania hawezi zaa. Hata wakisema ulinunua, lakini una proof ulibeba. Hata watu wakisema umeiba, na wewe utakuwa na proof ni yako. Ni nani ako tayari kupata chenye Mungu anaongea? Iwe yako, ifanyike hivyo. Ifanyike hivyo. Ifanyike hivyo. Amen. Mungu ni mwaminifu. Watashangaa vile ulipanda panda vyeo. Watashangaa vile ulifika mbele. Wao si Mungu. Mungu ndiye amesema itafanyika. Wachawi wasikuone. Kuanzia leo kwa kio yao usionekane. Kwa ndugu zao usionekane. Usipatikane huko. We are untouchable. Hatuguziki. Mimi ukiniroga, ukiokota vitu vyangu uweke kwa mahali, umefungua watu wote. Ukiniweka kwa nyoka yako, ni kweli sikatai, unaweza pata mate yangu, unaweza pata uchafu wangu, unaweza pata nywele zangu, unaweza hata nunua mtu akinyoza kupea nywele yangu, lakini ukiniweka kwa nyoka yako, kukufa itakufa. Na wenye ulifunga kitambo wanafunguliwa. Unaweza chukua kitambaa changu, ni kitambaa tu, lakini penye utapeleka pale umefungua na wengine. Aha. Kuna watu hawezi shikwa ovyo ovyo. Mmoja hata alikufa Rwanda, anaitwa Majeshi na kitu kama hiyo. Na huyu mwenye alikufa huku kujinyonga, huyu alikuwa na duka huyu. Hawa watu I can't remember the name. Huyu mwanaume mwenye alijinyonga huyu Balozi. Balozi hangeshikwa ovyo ovyo. Akishikwa jela hapo Rwanda wafungwa wote watatoka, kwa sababu watu wataenda kwa fujo, tunataka huyu atoke. Ufanyike hivyo leo. Ukiwekwa mahali ufungue wengine. Amen. Wewe mmoja ukomboe watu wengi. Penye tumefika jana, kuna mtu aliniita akaja kwa uongo mwingi. Nikakubali, sikujua ni uongo. Nilipofika kule nikahudumu. Kumbe wameambiwa na mganga, endeni muite huyo mtu. Akiingia hapa hii vitu itarudi kwake. Nilienda kule Jumapili, Tuesday nikakuwa niko chini. Wednesday nikaenda kuzika mama ya Karo. Sioni chochote, niko chini. Vyakula singekula. Usiku wa hiyo Wednesday ningekufa. Kumbe ni kwenye nilienda. Nikaenda hospitali nikaambiwa figo, nikaambiwa ulcer, wengine hawajui ni nini, wengine wakaniambia nini. Kumbe ni wale. Mungu aliponiinua akanitoa kwa kitanda cha magonjwa. Mzee mwenye alijipiga kifua akisema tumeweza, ashazikwa. Alizikwa. Alizikwa.
Alizikwa.
Alizikwa. Tumemaliza miezi kadhaa amezikwa. Alizikwa. Na alikuwa anatembea anasema, walisema watarudi tukunywe chai. Wanakuja lini? Tumemweza. Tunasikia amegonjeka. Huyo atakufa. Nilipoamuka yeye akazikwa. Fanyika hivyo. Ifanyike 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 Singehubiri tena, ningekuwa nimesahauliwa. Najua saa hiyo uko kwa mawimbi, nakwambia hiyo ni mtego, tunawakamatia kwa hiyo. Walifanya vizuri, wakakutupia magonjwa, kupitia magonjwa tunawaangamiza, kupitia kwa hiyo shida tunawaondoa, kupitia hiyo shida tunawang'oa, kupitia hiyo shida tunawachoma, kupitia hiyo shida tunawakemea. It was not a mistake. God is a strategical God. He is a God of strategies. Ako na uratiba, ako na plan. Sikujua ameleta Festo na Miriam wasimame kwa harusi yangu, ndio na Hope afunguliwe na familia yote iwekwe huru. Ni mpangilio Mungu ameipanga. Hiyo vitu yenye unapitia iwe mtego, wachawi kuanzia leo wasione wewe, wasigundue chenye kinafanyika, wasijue chenye kinafanyika, wasielewe chenye kinafanyika. Block, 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 block. Tuwazibe, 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 wasione, wasione, wasione.
Hey. Leo ni siku tofauti. He is a superior God. He works extraordinary. Anafanya mambo tofauti. Leo amegeuza, wameuma huu, wenye wamekuchafua, wenye wanakuumiza, wenye wanakutesa, wenye wanakuangamiza, wenye wanakuwinda, wenye wanakutafuta. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Yeah, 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 yeah. Kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Kwa wachawi, kwa waganga, kwa wachawi, wenye nyoka, wenye mizimu, wenye laana, waovu, wachomeke, choma, choma, mambo yao, choma, mapepo yao, choma, laana yao, choma, kabisa hiyo, enea, kwa nguvu, choma, ndoa hiyo, choma, katika jina. Tuongee. Wanaotembelea wachungaji mwahudumie. Niko hapa kuwasaidia mimi tu. Nitatoka hapa kama tumefunguliwa. Amen. Danieli, habari zikafika kwa mfalme baada ya wachawi kutangaziwa kifo, vile nimetangaza kifo, mwenye atatoka kawaida yake kutafuta dawa akutumie vitu vikunyonge, vitu vikudunge. Kuanzia leo hizo dawa zimuue yeye. Kuanzia leo hiyo uchawi imuue yeye. Kuanzia leo hayo maneno imuue yeye. Jesus name. Mwanangu, kuna kitu Roho Mungu anaongea leo. Tuongee hiki kitu leo. Bwana anasema Danieli akaendewa na mkuu mmoja akamchukua haraka. Danieli, twende, twende kwa mfalme, twende Danieli. Hii inamaanisha Danieli alikuwa na hekima ya kujua mambo yenye imefichika. Kuanzia leo upofu uwe kwa maadui, lakini macho yawe kwako, uone mapema kabla hajafanya, ujue mapema kabla hajafanya, uone mapema kabla hajafanya. Yeah! Inamaanisha discerning spirit, kutambua. You will know before. You will know before. Utajua kabla. Wakipanga kwenda Tanzania, wanauza ng'ombe, kabla wauze, umefunuliwa. Wakienda Tanzania, waishie huko, wamalizikie huko. Naongea na nani? Nahubiria nani? Yeah! We will know. Prior. Kuna postpay na prepay. Yaani kuna wengine tunalipa kabla tutumie. Kitu kama token ya saa hii tunalipa kabla tutumie, na kuna ile ya kitambo unatumia ndio ulipe. Tumekuwa tukiteswa, wanaturoga ndio tujue, lakini kuanzia leo tutajua kabla waturoge. Tutajua kabla. Hii neema ikuangukie mwenye unanisikia. Siongei maneno na tabiri. Uwe na macho waone kabla wajue nambari. Lugha ya mtaani tulikuwa tunasema nimekuonea 18. Yaani 18 ni size ya panga. Mnanielewa? Na hii panga tulikuwa tunarefusha ikuwe refu. Sasa badala nikufikie ndio nikukate na kukata nikiwa mbali. Sasa hii lugha tulikuwa nasema nimekuonea 18, Inamaanisha nimekuona kabla. Na nyinyi wenye mmekaa hapa mtawajua kabla, watajifunua kabla, mtawashika kabla, mtawachoma kabla, mtawang'oa kabla, mtawasukuma kabla, mtawaharibu kabla. Ni nani anaamini? Atapiga kelele, utajua kabla. Yeah! Yeah! Haleluya! Danieli alikuwa nacho kipawa cha kujua. Ukikataa kumwambia anaambiwa na Mungu. Amen. Ukikataa kumfunulia anajua. Kuna watu hata sasa hivi tukifanya vitu kwa giza, mtu amepewa hekima anaitwa CID, atajua hata chenye ulificha. Wapo hawapo? Na kama Mungu aliwapea hekima ya kujua, hadi wanatuambia ilikuwa hivi ikakuja hivi. Walibeba juzi mtu kwa sanduku ya nguo wakaua, wakaweka socks kwa midomo, tumejua tu. Na hawakuwa hao wakiwa Mungu amewapea hekima ya kutambua. Unanielewa? Mungu akupea hiyo hekima. Ujue tu mapema. Amen. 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 Kuna siku nilijua watu wamejipanga kuja kuniibia na nikajua mapema. Na nikajua wako serious. Nikakaa nje. Walikuja wakijipanga kuingia, nilikuwa juu ya kamiti na nikaruka tu chini, nikawaambia mimi ni jini nimefika. Walikimbia. Nimefika. Tumejulikana. Muwajue kabla, muwatambue kabla, mufichuliwe kabla. Na hakuna kikundi kitakulemea. Ukiwajua utadili nao. Hautajua ile ya kukutisha, utajua ile yenye wewe unaweza handle, ile yenye wewe unaweza ondoa ndoa. Bwana wajaze nguvu, Bwana wajaze imani, awajaze uwezo, mpambane sawa sawa. Biblia inasema hatutajaribiwa kuliko imani yetu. Hata ukijua amepanga nini mbaya, relax, it is under control. Wewe uko tu na news. Hata saa hii ikijulikana Ruto anaenda kuuawa president wangu, hata panic, amejua, ata relax, anajua kuna watu wako kazini, wale watu watashughulikiwa. Malaika wako kazini, Roho Mungu yuko kazini. Wewe utajulishwa mapema na atakuuliza, Mikaeli atakuuliza, niwaue ama nifanye nini? Chenye wewe utasema ndio chenye Mikaeli atafanya. Chenye wewe utasema ndio chenye Gabriel atafanya. Chenye wewe utasema ndio chenye Luka atasema. Yeah! Hawa ni malaika ambao nataka chenye wewe utasema, watakuuliza tuwafanyaje. Daniel anafanya kwa CCTV. Kuna siku alikuja kuiba hapo dhahabu. Wezi wanaonekana wakipita kwa mlango nje, geti viatu imekuwa wazi. Nilitabiri mambo haya 2017, 2018. Yakakuja kuonekana baada ya miaka kadhaa. CCTV inatuonyesha watu wakitembea. Wao penye wako hawajui wamejulikana. Sasa swali ni kwamba tuwafanyie nini? Na hata malaika anakuuliza leo, umejua hawa wamekuchimbia kaburi, tuwafanyie nini? Malaika anakuuliza leo, hawa watu wamezuia maendeleo yako, tuwafanyie nini? Malaika anakuambia hawa ndio waliua baba yako, tuwafanyie nini? Chenye unasema leo kifanyike. Chenye unasema kifanyike. Chenye unasema. Danieli akaja mbele ya mfalme, akamwambia mfalme, uishi milele. Mambo ambayo umeona ni Mungu amekuonyesha. Umeona kitu kikubwa mno kimesimama mbele yako. Kichwa chake ni dhahabu, kifua ni ya shaba, mikono ni ya matope, Mambo kama haya, lakini mwangaza mwingi ulikuwepo ukiwa na vizuri, na kitu hiki kikakuwa kikubwa, lakini jiwe likatoka kwa mlima likachongwa pasipo mikono, likagonga kitu hiki kikaanguka. Mfalme, wewe ni mfalme mzuri, unatawala ulimwengu wote, lakini baada yako kutatokea ufalme mdogo ambao pia utamalizwa na mfalme wa chuma, na huyu mfalme wa chuma atatesa watu, lakini Mungu na atainua ufalme wake kumaliza huyu mtesi. Ninaongea na nani leo? Ninaongea na nani leo? Ninaongea na nani leo? Kuna watu wameinuka, wamehangaisha maisha yako. Aliinuka akakutesa, alafu wamepokezana tena watoto wake wanakuhangaisha kama huyo mama. Huyo mama alikufa. Hamnielewi? Niongee na nani mwenye anataka niongee naye? Huyo mtu alikutesa, alafu kwa nyumba yake tena wengine wameinuka wanakutesa, alafu imekuwa mazoea tena, wengine ameinuka leo anaendelea kukutesa. Mungu anasema watajua kwamba yeye ndiye Mungu kwa Saa hii. Yenye inatembea kwa ngozi inasikia saa hii. Yenye inakaa kwa mifupa inasikia saa hii. Yenye iko kwa macho ipigwe saa hii. Moja, mbili, saidia mwingine, tatu, nne, tano, bado mbili, ya mwisho. Wamejiinua sana. Ziko wapi? Leta, leta, leta sasa. Leta, anza kuwaleta. Wamejiinua sana. Wako na kifua kinatoshanaje? Wako na nguvu gani? Leta hao watu. Leta. Beba kwa heshima mkibeba. Leta, leta, leta. Wekeni hapo. Leta, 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 leta. Beba mkileta. Uko nyuma jitayarishe saa hii. Naita Roho Mungu aanze kufagia hapa. Wamejiinua. Wafalme walijiinua kutesa watu wa Mungu. Biblia inasema wakati wa Wamisri Mungu alisikia kilio cha Waisraeli na akaambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu. Kama uko hapo umekuwa ukilia, umekuwa ukijiuliza maswali, machozi yako Mungu ameyaona, kilio chako Mungu ameona, na wenye wamesababisha waanze kupigwa saa hii, wenye walisababisha waanze kupigwa saa hii, na roho za na uchawi shuka kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, inafanyika saa hii, kila mahali hapa, kwa maana inafanyika hapa, inafanyika hapa, inafanyika hapa, inafanyika hapa, inafanyika hapa, inafanyika hapa, katika jina. Piga nduru mkienda. Saidia wamama hawa, wamama wakusaidia. Kama uko hapo, chochote chenye kujifanya kwa maisha yako na mtu amejiinua, anapiga kifua, anasema hutajenga. Kwa microphone. Wanaongea waziwazi, unasema huyu hatajenga. Kama huna shida unyamaze, na kama kuna shida tuongee na wewe. Amen. Wanasema tutaona kama watoto watamlisha. Kuna watu wamefanya penye wako saa hii, hasira ya Roho iwashukie, hasira ya Mungu iwashukie, hasira ya Roho iwashukie, iwashukie kama radi, iwashukie kama moto, iwashukie kama radi, iwashukie kama moto, iwashukie kama radi, iwashukie kama moto, iwashukie kama radi. Leta, leta huku. Nataka nisaidie nani huyo? Wenye wanaangalia wacha waangalie. Si lazima wafunguliwe hao wengine. Walifanya nini? Walifanya nini? Leta, leta, leta. Penye huko ufalme umejiinua. Hata wengine wanatembea na mabakora kwa kijiji, wakikuonyesha bakora unaisha. Hiyo iko ugonjwa, walikufanyia kitu. Hiyo iko ugonjwa, walikukorogea kitu. Wapigwe na radi, pigwa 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 Maisha yako. Is it really normal? Were you born to suffer? No. We are partakers, we are heirs. We are queens, we are queens and princess. Sisi ni warithi. Kama kuna kitu umerithi kwa maisha yako kichafu, kikutoke ukisikia. Kiende ukisikia tu. Zingine zianguke tu. Kwa tumbo, zitoke zikienda. Kwa mwili, zingine zianguke zikienda. Zianguke zikienda. Kwa macho, zitoke zikienda. Kwa mifupa, zitoke zikienda. Nasema hivi, kanyaga. Isisimame tu. Ziendelee kutoka. Ziendelee kutoka. Ziendelee kutoka. Ziendelee kutoka. Ziendelee kutoka. Ziendelee kutoka. Kuna mtu anasikia? Kuna mtu anasikia? Ziendelee kutoka. Ndio Yesu. Zitoke. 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 Kansa. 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 HIV. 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 Uvimbe. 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 Arthritis. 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 Pressure. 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 Kifafa. Kifafa. Iko wapi? Iko wapi? Iko kwa nani? Iko kwa nani? Iko kwa nani? Itoke. Kanyaga. Ndio. Kanyaga. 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 Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Imba ni wewe. Ni wewe. Wa kuabudiwa ni wewe. Wewe. Ni wewe. Wa kuabudiwa. Mkifunguliwa hivyo. Tunapoimba hivyo funguliwa tu. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe. Sema ni wewe. Ni wewe. Wa kuabudiwa ni wewe. Aha. Ni wewe. Wa kuabudiwa Maisha yetu. Lengo la wafalme wa kutuharibu maishani mwetu. Waliharibu wazazi wako, wameharibu biashara yako, wameharibu watoto wako. Na sasa kuna mbaya amesimama, anataka kuendelea kukuharibu. Penye wako Roho Mungu akupiganie. Yesu tupiganie. Pigania watu wako hawa, pigania kanisa lako hili, pigania mama huyo, pigania huyu pia, pigania huyu mwingine. Wamemwekea vita, wamemwekea laana, wamemwekea mateso, wamemwekea magonjwa, wamemwekea mahangaiko. Pigania huyo mwingine. Uko nyuma tunaomba, sema nipiganie, sema nipiganie, sema nipiganie. Yesu nipiganie. Kuna kitu inafanyika. Vita ni vya Bwana. Wapigwe, pige, wapige, wapigwe, endelea, wapigwe, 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 wapigwe. Ukiweko na mtu hapa, hawa ninaenda kuwafungua baadaye, naongea na wewe. Umejua hawa wakianguka hapa, mnaanza kuangalia kama hawa ndio wabaya, na wewe mwenye umesimama huko uko na shida, watoto wako wamelaaniwa, boma lako limelaaniwa, mateso mingi. Ungeamua tu leo hawa wafalme wapigwe, uamuzi ni wako. Mimi nimeombea watu wengi, kama wewe utashindwa kufunguliwa, sina shida mimi. Sina shida, niko na ushuhuda zenye watu wanatoa wamesaidika kwa mikono yangu. Wewe ukikataa kaa tu, sina shida, don't worry. Ukikataa kufunguliwa sina shida, lakini kuna watu hapa wanaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Hawa falme ambao wamekuinukia, hawa falme ambao wamekutesa, wafalme wa magonjwa, wafalme wa shida, wafalme wa maskini, wafalme wa tabu, wafalme wa talaka, wafalme wa mahangaiko, wafalme wa magonjwa, wapigwe, wapigwe, wapigwe. Tunawavunja, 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 tunawavunja. Endelea kuvunja, endelea kuvunja, endelea kuvunja nguvu zao, endelea kuvunja maneno yao, endelea kuvunja yenye wanatumia, vunja kabisa, usinyamaze, endelea kuvunja, vunja kabisa, endelea kuvunja, vunja, vunja, vunja maneno yao, misukumo yao, laana yao, magonjwa yao, vunja kabisa, endelea, vunja kabisa, vunja, usiache, vunja, endelea mama, endelea, vunja tu, vunja ya maneno yenye wameweka, vunja kabisa, yenye wamezoea kwa maisha yako, wavunje maneno yao, vikao vyao, laana yao, kanyaga miguu, acha kusimama, vunja kabisa, misukumo yao, maneno yao, ubaya wao, uongo wao, vunja kabisa, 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 vunja mama, vunja kanyaga, kanyaga vizuri, wavunje na maneno yao, na mitego, na maneno yao, na laana, na mikosi, huyo mama na maneno yake, endelea, saidia huyo, saidia huyo, vunja kabisa, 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 maneno yao, endelea, Yes. Usifikirie wako huru. Watoto wenye wanatembea huko nje mko na hatari kuwaleta kanisani na mnawaacha hivyo tu kama mizoga. Hawana mwelekezi. Kama mtoto wako ako huko nje na wewe uko hapa ndani, si umepotea tu mama? Si umepotea tu. Wewe unaomba watu wako nje. Hujawahi ona mambo kama hii yenye naona. Ndio. Yeah. Ndio. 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 Inua volume yako keyboard. Ndio. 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 Nani wamejiinua kwa maisha yako? Nani hao? Kwa nini wajitukuze kwako? Nani hao? By your command, Lord, I now command every spirit in her to be struck by thunder now. In the name of Jesus Christ. You spirit of infirmity, spirit of affliction, be struck in the name of Jesus Christ. Leave her in the name of Jesus Christ. Leave her in the name of Jesus Christ. Get out of her. In the name of Jesus Christ. I command every evil spirit, every powers of the devil, out of her life. Come out. Leave her today. Be struck by thunder. Struck by thunder. In the name of Jesus Christ. Leave her. Jesus' name. Thank you, Lord. You are God forever. You are God forever. You are God forever. Every evil power, every evil spirit in your life, be struck by thunder. Pigwa na hilo jiwe lenye Danieli aliona. Lipiga huyu mchawi, lipiga huyu mganga. Go! Go! Get out! Jesus' name. Every powers, every power of the witch, you sorcerers, I see you. Your group is known. The Lord who shows us, I show you. Yes, I see. Take your possessions now. Come out in the name of Jesus. Come out by Jesus' name. Lord, I bless you. You're my Father, the Lord who answers our prayers. Heal her to your glory and answer her prayer. Thank you, Lord. You are my God. Forever you will be. In the mighty name of Jesus. You devil, she was presented to you unknowingly. She was given to you unknowingly. And she has decided to quit. Leave her now. Leave her now. It is a command. Get out of her. Get out of her life. Out of her veins. Out of her bones. Out of the flesh. Come out. Macheche. Take all belongings that you have. Take them away. In the name of Jesus. Take them out in the name of Jesus. Come out. Name of Jesus. You will not use her weakness. She is not barren. She will deliver. In the name of Jesus. God blessed us and said we will be fruitful, we will multiply, and we will subdue the earth. This is her possession. She is not barren. Enda na uchawi wako. Enda na mambo yako. Enda kabisa. Enda haraka. Enda haraka. Jesus' name. You're free. In the name of Jesus. You're free. Muko huru. Sisikia amina kubwa. Amen. There is a lady mwenye alianguka kwa kiti, akapita na kiti, somebody, daktari ametoka, but daktari akuone haraka sana. I'm guessing something might have happened to her. Tumbo ilipita na kiti kabisa, akaingia kwa kiti. Daktari anaenda muangalie kwa ofisi yangu. Tunakuabudu, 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 mwenye tunakuabudu wewe, tunakuabudu wewe, tunakuabudu, hii. Ngoja. Si lazima mtujibu, msije mkatuharibia ibada zetu. Usije ukatuharibia ibada zetu kwa sababu nataka kuimba tu. Si lazima uimbe. Tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu mwenye enzi.
Mgonjwa sana letwe. You are Yesu. You are Yesu. You are Yesu. You are Yesu. Hai, mwana wa Mungu, yu hai Yesu. Huyu amekuja na nani? Nani amemleta?
Nimekuja tu peke yangu.
Umetoka wapi? Umetoka wapi?
Efrata.
Nyumbani. Nini ilifanyika? Nini ilifanyika unanisumbua?
Uvimbe alikuja hapa, nikaenda Emwaya, akatupa nini.
Namwombea chochote chanzo cha magonjwa wewe unakielewa. Na utatupea roho ya kutambua na ushatupea. Amekuwa kwa ibada akingojea uponyaji. Kwa uchungu mzito amesikia injili. Kwa uchungu mzito amekaa hapa. Ukipenda tufanye tuone ushuhuda wake. Uvimbe huu unyauke na magonjwa haya yaishe. Tutatukuza jina lako. Amen. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Tunakemea roho ya kifo na mauti kwa familia zetu na kwa kanisa. Wewe roho mla watu, hautakaribia nyuani mwetu tena. Tunakuangamiza katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Tuepushe na ubaya huu. Amen. Najua mko na haraka kwenda nyumbani, sina haraka kuondoka hapa, bado nataka kufanya deliverance ya pili. Nataka niruhusu wanasifa wasifu nyimbo mbili ama moja, alafu ikuwe vizuri na itakuwa vizuri. Bwana wa mabwana umeinuliwa toka chini kwenda juu.